Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu tena katika mfululizo wa simulizi yetu, tukiwa katika sehemu nyingine ya simulizi yako nzuri kabisa ya Yezebeli mama wa makahaba. Basi nipende kuendelea kukukumbusha tu kusubscribe channel yetu, na leo tutaendelea pale ambapo tumeishia. Sikutamani kuzinduka, lakini nilizinduka nikiwa kwenye wakati mgumu sana. Nilihisi sasa naanza kupewa tuzo ya umalaya wangu. Niliona dunia nzima nimebakia peke yangu na umalaya wangu wote niliokuwa nikiufanya, eti sikuwahi kutarajia kupata ukimwi. Hapana. Hii ilikuwa ni adhabu kubwa sana kwangu. Niliumia mno kugundua baba Kaylin ameniambukiza ukimwi tena kwa makusudi. Lakini pia nilimlaumu sana rafiki yangu Dr. Nina kwa kutokuniambia kama wao ni waathirika. Nikiwa nimechanganyikiwa kabisa, akili haifanyi kazi, nilimtumia ujumbe wa matusi sana shoga yangu. Na ujumbe wote ambao nilikuwa nataka nimwambie ni kumtukana na kumsema kwa nini hakuniambia mapema na wameniambukiza ukimwi kwa makusudi, yani yeye pamoja na mume wake. Shoga yangu hakunijibu kitu. Alikuja moja kwa moja nyumbani kwangu. Wakati huo maiti ya mwanangu Geoffrey ilikuwa bado mochwari, ni baadhi tu ya majirani ndio walikuwa nyumbani kwangu wakinifariji. Shoga yangu Dr. Nina alikuja moja kwa moja nilipokuwa nimeketi, akanichapa vibao vya ghafla tu. Niliona nyota nyota. Mshenzi wewe. Yaani utembee na mume wangu na bado nilaumu tena kwa kunitukana kabisa eti sikukuambia kama sisi ni waathirika. Umekuwa nani wewe nikupe siri za maisha yangu? Eh? Na unadhani wewe unavyokuja na kutolea mimba zako za maawara zako, unadhani na mimi ni mjinga kama wewe? We pambana tu na hali yako. Mimi nilitegemea utanitumia ujumbe nikusindikize hospitali kuchukua dawa, kumbe unanitumia ujumbe wa matusi. Ha? Ndio ukome kutembea na wanaume za watu. We Zai ni rafiki yangu, umezidi umalaya na hii ni tuzo yako. Tuzo yako na mumeo nimeshamwambia kila kitu, mbwa wewe. Shoga yangu Dr. Nina ni kama alikuwa amechanganyikiwa hivi. Alikuwa akifoka tu kwa sauti kubwa sana. Alimwaga mchele wote kwenye kuku wengi na kila kitu kilikuwa hadharani. Nilihisi aibu sana, nikawa najifunika tu na kitenge. Aliongea tu majirani nao ni kama walitaka kusikia ubuyu, hivyo walikuwa hawazungumzi. Eti watu zaidi ya 20 wanazidiwa nguvu na mtu mmoja, wala hawakutaka kuingilia. Ilibidi kupiga simu polisi, ndipo Dr. Nina alikuja kukamatwa kwa kosa la kuja kunifanyia fujo nyumbani kwangu. Nilikuwa nainama kama kobe kwa sababu nilikuwa nahisi aibu kubwa sana. Nilihisi aibu kuangalia watu, Zai mimi na umalaya wangu. Leo yalikuwa yamenikuta. Nilikuwa naumbuka mchana kweupe, vitu vyote vilianikwa live bila chenga. Kesho yake mume wangu ndio aliwasili. Sikuwa na nguvu hata ya kumwangalia usoni na sikujua nitamwambia nini. Mume wangu alikuwa na kifua, alinisalimia na kunijali kama mkewe mbele za watu. Alifanya hivyo kwa mapenzi makubwa na hakuonesha kukasirika wala kunihoji chochote hadi msiba ulipoisha, watu wakasambaa. Ilipita wiki nzima tukiwa vizuri tu, ila hakutaka kabisa kunigusa. Nilihisi kuna vitu tayari ameshaambiwa. Nilikuwa nikijitahidi sana kujipendekeza na kuonesha mapenzi, lakini mume wangu hakuwa sawa kabisa. Hadi siku moja ambayo aliniita chumbani, nilishangaa alikuwa akipanga nguo zake kwenye begi lake. Mume wangu, mbona hivi tena? Nilimuuliza, lakini hakunijibu kitu chochote. Alizidi tu kukusanya nguo zake na vitu vyake muhimu, kisha alitoa hati za nyumba na dokumenti nyingine alinikabidhi. Chukua hizo, na kuna pesa kwenye account na password yangu ndio hiyo hapo, zitakusaidia kwenye malezi ya mtoto. Kwanza nilishtuka, alafu nilishangaa mume wangu amejuaje kuwa mimi ni mjamzito wakati ilikuwa ni siri. Ilikuwa ni siri yangu ambayo sikuwa nimemwambia mtu kwamba nina mimba. Mimba yenyewe ilikuwa ni ya Geoffrey, mwanangu huyo. Niliishiwa nguvu kabisa, nikabaki nimesimama tu. Mume wangu alinitetemeka tu kwa hasira. Alinivuta hadi mezani, ndipo nilishangaa kumbe mule chumbani kulikuwa na CCTV kamera ndogo zilizofungwa kwa siri na sio chumbani kwangu, zilikuwa karibu vyumba vyote. Hivyo mume wangu alikuwa anaona matukio yangu yote, kuanzia kutembea na mwanangu Geoffrey, kaka, baba mkwe, wafanyakazi, mlinzi na watu wengine. Na kumbe pia hata katika gari zangu za kutembelea pia kulikuwa na kamera huko. Hivyo umalaya wangu wote ulikuwa unarekodiwa Na siku tu aliyofika nyumbani alikagua CCTV cameras zote na kuona uchafu wangu niliokuwa nikiufanya. Kibaya zaidi, simu yangu ilikuwa imeunganishwa, hivyo alikuwa akiona teksti zangu zote na mambo yote ya ajabu, lakini alivunga yuko sawa tu kwa kipindi chote. Kiukweli nilipagawa sana, nikadondoka chini bila hata ya kusukumwa. Mume wangu alininyanyua. Nisamehe sana mume wangu, niliomba msamaha huku nikitetemeka. Nilijua leo ndio ilikuwa mwisho wa maisha yangu. Ningekusamehe mke wangu, ila kwa kutembea na mwanangu kipenzi, tena mwanangu ambaye ndio wa pekee, mtoto wangu wa pekee kabisa Geoffrey, siwezi kukusamehe. Hakika umevunja rekodi, unastahili tuzo ya umalaya. Sijawahi kuona malaya kama wewe hadi nafikia umri huu. Hapa niseme tu, wewe ni malaya bora unayestahili heshima yako. Hakika watu wakisikia uchafu wako Zai, wanawake wenzio wakisikia uchafu wako watakushangaa sana na kuhisi kuchefukwa. Hakika wewe ni shetani, na niseme tu umemzidi hata huyo shetani mwenyewe. Mwanamke zaidi ya shetani wewe, yaani mpaka shetani amekaa pembeni kujifunza dhambi. Kiukweli ningekusamehe, ila kitendo cha kufanya mapenzi na mtoto wako, umembeba tumboni miezi 9, ukamzaa kwa operation, leo umemkatili kiasi kile. Wewe ni mama wa makahaba wote duniani. Sijawahi kuona malaya kama wewe, nakupa tuzo Zai, alisema mume wangu kwa akichukua boksi dogo ambalo lilikuwa na dhahabu. Alikuwa amelitunza kwa siri kubwa sana ndani, basi alinikabidhi kama zawadi yangu ya umalaya wangu. Nilitamani anipige au hata aniue, lakini mume wangu hakufanya hivyo. Saa nyingine aliongea huku akicheka kabisa. Sikuwa na cha kumjibu, nilikuwa kama bubu fulani hivi. Zai mke wangu, umeniridhisha sana na umeniumiza mno, nashindwa niongee kwa lugha gani. Yaani na upendo wote kujipendekeza kwangu kote, leo napokea malipo ya upendo wangu kwako kuharibu kila kitu katika maisha yangu. Sina chochote, sina wazazi, sina mtoto, nimebakia tu na pesa, lakini hazina thamani yoyote kwangu. Naomba uchukue mali zangu, chukua nyumba zote, chukua magari, chukua dhahabu, chukua kila kitu. Mimi nakuacha, naondoka kama nilivyo, sikutaki tena Zai. Mume wangu aliongea kwa uchungu mkubwa mno. Alikuwa akiwa amepiga magoti anazungumza maneno hayo. Nilimwomba msamaha, lakini alicheka sana kwa sauti, kisha akaninyanyua na kunikumbatia kwa nguvu. Kama usingekuwa na mimba ya mwanangu Geoffrey, kitu ambacho ningekufanya wewe mwanamke, basi dunia nzima ingekuwa inaangalia ukatili wangu sasa hivi. Nikuambie tu mke wangu Zai, mimi nimekusamehe na ninaondoka, ila chukua tuzo yako ya umalaya, alisema mume wangu huku akiniachia lile boksi la dhahabu. Aliondoka mbele ya macho yangu bila kugeuka nyuma. Sikuwa na nguvu hata ya kumzuia. Niliganda kama mzoga nikijutia uchafu wote ambao nilishawahi kuufanya. Hakika nilijiona ni shetani lenye mapembe kichwani. Nililia sana, niliwaza mambo mengi sana, nilitamani hata kujiua, lakini pia nilijipa moyo kwamba nitasahau tu na nitakuwa sawa tu kwa kuwa nimeachiwa pesa nyingi. Nilijaribu kumpigia simu mume wangu lakini alikuwa hapatikani. Baada ya siku mbili nilisikia mume wangu amejipiga risasi ndani ya hoteli fulani aliyokuwa akiishi na amefia pale pale. Msiba wangu uliongezeka. Nilijua mimi ndio chanzo cha kifo cha mume wangu mpenzi. Mpenzi, hakika alikuwa ni mwanaume mwenye upendo wa ajabu, hakuwahi kutokea. Hakuwahi kunipiga, kunitukana wala kunifanyia chochote kibaya, na alikuwa akinipa chochote kile ambacho nilikuwa nakihitaji. Alikuwa ni mwanaume wa pekee sana kwangu. Nilimzika mume wangu na nikakaza moyo nikiamini nitasahau, lakini mpaka leo sijasahau. Ni miaka mingi sana imepita, lakini naona ni kama jana tu mabalaa haya yametokea baada ya mume wangu kufariki. Nilikuwa kama kichaa, nilikuwa mlevi, nilikuwa nikilewa ovyo tu, naanguka mtaloni, wanaume wananifanya wanavyotaka. Yaani nilikuwa ni mvuta bangi. Hali yangu ilikuwa mbaya kwa ujumla. Licha ya kuwa na pesa nyingi na mali, lakini nilikuwa nikilala mitaloni. Na shoga yangu Dr. Nina ndiye aliyenisaidia kunipeleka nikatibiwa na kuacha madawa ya kulevya. Alinichukua na kuanza kuishi na mimi, mtu niliyemuulia mtoto wake na kusababisha kuvunja ndoa yake. Alinihudumia vizuri kweli kweli, alinijali kipindi chote cha ujauzito. Japo nilikuwa na amani, lakini nilikuwa najishtukia, lakini alinifanya nijisikie vizuri hadi nilipojifungua mtoto wangu wa kiume. Nilimuita Geoffrey, nilimwandikia mali zangu zote na kisha Nilimtelekeza kwa Dr. Nina kwa kuwa sikutaka nijue. Kiukweli sikuwa na sifa za kuwa mama na sikujua nitamjibu vipi maswali yake atakapokuja kuniuliza. Niliondoka kabisa nchini na kwenda mbali. Huko nilijiunga na vijana wauza madawa kulevya, walikuwa wakinitumia katika biashara zao za uuzaji wa madawa kulevya. Nilikuwa nikipasuliwa tumbo nasafirisha madawa kulevya hadi nilipokuwa siwezi tena hiyo kazi, na nilikuwa teja, walinitelekeza tu. Niliokotwa na wasamaria wema, nikapelekwa hospitali. Hali yangu ni mbaya, ni mwathirika wa madawa ya kulevya, ni mwathirika wa ukimwi pia. Sina matumaini ya kuendelea kuishi tena. Hakika nimepewa tuzo ya umalaya wangu. Hapo ndipo mwisho kabisa wa simulizi yangu. Naamini mtakuwa mmejifunza. Wale mnaopenda vitu vya bure, wale mnaopenda kufanya umalaya usiokuwa na faida, basi mjue tu. Basi mimi sina la ziada, ni msimulizi wako, na ningependa tu kukuomba uendelee kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kuendelea kukupatia simulizi kabambe kweli kweli ambazo nitakuwa nakuletea hapa kila siku. Tukutane tena katika sehemu inayofuata. Bye bye.